Nam, ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo msikilizaji na mtazamaji wetu mahali popote pale ulipo, katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Disemba 26 ya mwaka 2024. Kwa niaba ya wote tukawasikia, mimi ni Tryphon Odas na machache kati ya yale mengi tulionayo katika meza matangazo ya MTV ni pamoja na mapigano yameendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya jeshi la FARDC na jeshi la Rwanda RDF. Na serikali ya DRC kupitia shirika la Star East inatarajia kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo kuanzia mwezi Januari mwaka 2025. Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV, hayo ni machache tu tulionayo kati ya yale mengi ambayo utaenda kuyasikia. Ni kusihi tu uweze kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Na karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo, na tunaanzia huko Lubero ambapo tunaeleza kuwa mapigano yameendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa mtaa wa Lubero, ambapo jeshi la Kongo FARDC na jeshi la Kongo FARDC la wakilisha mmoja wa mateka wa jeshi la Rwanda RDF wanaotuangana na jeshi la Kongo kusini mwa Lubero, Kivu Kaskazini. Akizungumza na vyombo vya habari katika misitu ya Lubero kwenye uwanja wa mapigano, Kanari Maki Hazuka amesema kwamba jeshi la DRC la kabiliana na jeshi la Rwanda. Mmoja wa jeshi la Rwanda Redi Kunda aliyekamatwa kwenye uwanja wa vita amehakikisha kwamba yeye ni mwanajeshi wa Rwanda RDF na ni mzaliwa wa mkoa wa magharibi mwa Rwanda, na kuwa kufika kwake DRC aliambiwa kwamba amekuja kupigana na waasi wa Rwanda wa FDLR kwenye uwanja mbele ya vita. Redi Kunda amehojiwa na Hassan Chawere katika misitu ya kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu.
Banyita Private Iradukunda Jean Dodier. Mama bakaba bamwita Jacqueline Kabanyana, papa akamwita Kizimana Amuzi. Nkambarizwa mu gisirikare cya RDF, Rwanda Defense Force. Nkaba narinjiriye igisirikare i Gabiro. Tukimara kurangiza tukimara gupasinga, baduhereza imbunda n'aya mawebingi ndetse n'ibindi bikoresho bya gisirikare. Duha ikibari cyo kujya mu rugo, bamaze kubiduha duhurira ku Mukamira, turagenda duhura n'abandi basirikare bari bavuye Iwawa, batwohereza muri Kongo. Tukimara kugera muri Kongo, bamwe binjiriye i Kibumba, abandi binjirira mu Birunga, Ikirunga cya Sabyinyo, duhingukira Icyanzu, tuhasanga izindi ngabo z'u Rwanda bari kumwe na Makenga ndetse n'abandi bayobozi. Barangije bahita baduhereza amadeployment, buri bataliyani bagenda bazohereza. Twe batwohereza i Mabenga, tuza turwana muri Rwindi paka kugera muri Lubero. Maze kugera muri Lubero twari turi kumwe na Special Force y'u Rwanda na Infantry ndetse na Artillery y'u Rwanda na Air Force.
Redi Kunda amealika majeshi mengine ya Rwanda kuto kukubali kuja DRC kwani viongozi wa Rwanda wanawadanganya.
Hii silaha wanaita Launcher 7 inatumikishaka na RDF, kabari silaha ya musada. Iyi mbunda bayita AK-47, akaba ari imbunda ikoreshwa n'abasirikare barwanira ku butaka, ikaba ikoreshwa n'igisirikare cy'u Rwanda RDF. Iyi silaha banaita AK-47 inatumikishaka basoda ba Rwanda RDF. Kubiseho ntabwo wamurasa isasu ryo mu mutwe ngo ryinjire. Ikaba yambara igisirikare cya RDF kirwanira ku butaka ya Infantry. Iri kompora mureba hano nizo ngufu z'igisirikare cy'u Rwanda. Iyi kompora ni ya Rwanda, inatumikishaka Rwanda peke, ndio wanaitumikishaka. Silaha inapiga ili kompora unaita dash 1. Ili kompora wanalitengezea mu Bushinwa. Afrika Rwanda yo peke inatumikishaka hizi makompola. Hizi makompola ni za nguvu.
Jueni kwamba mwanajeshi huyo wa Rwanda amekamatwa na vifaa vingi vya kivita ikiwemo silaha nzito nzito. Government ya DRC kupitia shirika la Star East linatarajiwa kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo mwezi Januari 2025 ijayo katika sekta ya Bapere kusini magharibi mwa wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini. Katembo Masinda Eric, kiongozi wa PPDRCS katika wilaya ya Lubero na mji wa Butembo, ndiye aliyethibitisha Amethibitisha hayo wakati wa ziara aliyoendesha huko Manguredjipa, mji mkuu wa sekta ya Bapere, mwanzoni mwa wiki hii. Akiongoza kundi la wafanyakazi wenzake, Masindi Eric amesema kwamba yuko Manguredjipa kwa kuandaa miradi mbalimbali itakayoendeshwa na East na Star East katika taaluma ya afya, elimu na usafi kwa kutolewa kwa wakaaji maji safi. Katika mazungumzo na viongozi wa asili ya sekta Bapere pamoja na viongozi wanaounda shirika la raia, kiongozi huyo aliyehamasisha washiriki kudumisha umoja ili kunufaika na miradi hiyo ya serikali na kuita pia vikundi vyenye kumiliki silaha kujisalimisha bila kusukumwa ili kuchangia usalama kama anavyoeleza.
Nous sommes venus faire une sensibilisation qui porte sur le projet Star S, stabilisation de l'Est de la République démocratique du Congo, qui dans un avenir proche voir arriver à secteur de Bapere, juste pour sa logique élargir les projets qui doivent normalement être effectués à territoire de Lubero, et surtout que le secteur de Bapere a toujours été presque oublié par beaucoup de partenaires, et nous nous sommes dit, sous la complicité du coordinateur provincial Clovis Munihire, a dit que le secteur de Bapere est toujours absent, oublié, pour ne pas dire négligé.
Tumekuja Manguredjipa kuhimiza wananchi dhidi ya miradi ya Star East kutafuta usalama mashariki mwa DRC ambayo kwa siku za usoni itafika katika sekta ya Bapere kupanua miradi itakayoendeshwa wilayani Lubero zaidi sana, kwani sekta ya Bapere limesahauliwa sana na marafiki wengi, tuseme kwa ushirikiano wa coordinator wa kijimbo Clovis Munihire amesema sekta ya Bapere imenyimwa bila kusema kusahauliwa. Sekta imesahauliwa kila mara na ametuamuru kuarifu wakaaji wa Bapere pa Manguredjipa kuwaarifu ya kwamba miradi ya Star East njiani kwa ajili ya ujenzi wa jengo za msingi katika sekta la Bapere.
Le secteur a toujours été oublié et il vous donne ordre à secteur de Bapere à Manguredjipa et leur informer que le projet Star est en route juste pour construire certaines infrastructures de base à secteur Père, précisément, nous sommes à Manguredjipa.
Chifu wa sekta Bapere Machaile Sivikunula Mwendamvwa ameshukuru government kupitia PDDRCS kukumbuka sekta ya Bapere. Aliahidi kushinikiza mpango ili ufikie malengo yake.
Parce que depuis longtemps, notre secteur est resté dans l'oubliette concernant le projet.
Kwani tangu zamani sekta yetu imesahauliwa kuhusu miradi, na sasa maafa yote tuliyopitia yamevuruga uchumi wetu, na jengo zote mahali ambapo vikundi vyenye kumiliki silaha vimepita vimeharibu kabisa jengo za msingi, shule, vituo vya afya viliharibiwa.
Et maintenant que tout ce que nous avons subi comme affre ont déstabilisé notre économie, toutes les infrastructures partout où groupes armés locaux et étrangers sont passés sont détruits totalement les infrastructures de route, les infrastructures sociaux de base, les écoles, les centres de santé ont été vandalisés.
Tumepokea kabisa mpango huo wa kunusuru maendeleo inayokuja kutafuta kufuta jeraha tuliyopewa sasa.
Nous recevons vraiment ce plan de qui vient pour revitaliser un peu la plaie que nous avons Puisque un projet qui est le bienvenu et nous sommes arrivés à des résolutions que nous avons demandé que son de son équipe puisse faire beaucoup de temps
Napokea kabisa miradi huo na imefikia kiwango cha kuomba kiongozi huyo na kikundi chake wasichukue tena muda mrefu kwa kuja kushindikiza katika ombi tulizolewa hadi kutekeleza, kama kuunda kamati ya usalama na kutafuta shida zinazoweza kutatuliwa katika mradi huo.
venir nous accompagner dans la recommandation que nous nous avons accepté de rester en train de occupation des cellules au niveau des groupements et l'identification de ce qui constitue nos problèmes en termes de projet.
Ni bora kufahamu kwamba miradi hiyo ya kufanikishwa kwa government ya DRC iliyoweka karibu dola laki milioni 25 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Kivu, kwa ajili ya kuchangia maendeleo kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Maniema. Na huko Manguredjipa watu wanne wamefariki na wengine kutekwa nyara, ikiwemo nyumba kuchomwa moto kutokana na shambulio iliyoripotiwa kuachana siku ya Jumatano Disemba 25 na watu wanaojihami kuwa na silaha wanaozaniwa kuwa ADF kwenye mashamba ya Makare karibu na kilomita 5 magharibi mwa Manguredjipa kwenye sekta ya Bapere tarafani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Aberi Songo na taarifa kamili kutoka Manguredjipa.
Ni hali ya wasiwasi iliyoripotika hapa Manguredjipa. Raia waliokuwa katika sherehe za Christmas walilazimika kukimbia kuelekea barabara za upande wa mashariki mwa mji wakihofia maisha yao baada ya kuambiwa dhidi ya shambulizi la ADF kwenye mashamba ya Makele karibu kilomita 5 magharibi mwa mji huo. Hata kama hali tulivu iliripotika kwa saa za kisha mchana, hali ya wasiwasi iliendelea hadi saa 3:30 za usiku, raia wakikimbia huku na huku baada ya kupata fununu dhidi ya uwepo wa ADF pembezoni. Kijutia hali hiyo, Kaini Samuel, kiongozi wa shirika la kirahia katika sekta la Bapere, ashangazwa kuona mauaji yakiendelea siku baada ya siku, jeshi likikaa kitako katika mji bila kufuatilia.
Sababu si vizuri kila siku kusikia vifo endapo muungano wa jeshi naonekana hapa, kuna wazalendo, kuna nini inaendelea kusababisha Chanjo ya watu waendelee kufariki hata pembezoni ya mji wa Manguredjipa, waweze kuangalia kupiga juu chini ili kurejesha usalama, na kwa sababu watu wanapofariki na jeshi letu kwa wangaliweza kufuatilia hiyo jambo papo hapo, wangaliweza kukuta wale majambazi ambao waliweza kusababisha vifo hivi. Watu waliweza kuponyoka katika mikono yao na waliweza kuleta taarifa, lakini kitu cha kushangaza walipofika hapa tena wakarudi. Jambo hili halikufurahisha watu, kwa sababu najua jeshi iko hapo kwa kulinda usalama, kwa kupiga adui na kwa kuleta usalama ili watu waendelee kuishi vizuri. Lakini siku watu wanakimbia, leo watu wengine wanakimbia, watu wanafariki. Hatuna tena budi ya kuwa tukiona watu wanaendelea kufariki endapo tuna jeshi ambayo ni nyingi katika mji wa Manguredjipa.
Raia wakiwa wamekatishwa tamaa, namna anavyoeleza mkaaji huyu. Tufahamu ya kwamba shambulizi hilo limeshuhudiwa baada ya shambulizi lingine la ADF lililoshuhudiwa kwenye misitu ya Kojo na Mangula mwishoni mwa wiki iliyopita, ambayo kulingana na duru za shirika la kirahia miili iliyouliwa bado kuzikwa. Nikiripoti kutoka Manguredjipa tarafani Lubero, mimi ni Abel Tsongo, MTV Online.
Misheni ya kuelekea Kivu Kusini tangu Alhamisi, Gavana Peter Cirimwami amekuja kujadiliana na wenzake kuhusu mbinu za utekelezaji wa agizo lililotiwa saini hivi majuzi na Profesa Jean Jacques Purusi kuhusiana na ulinzi wa mbuga ya Kahuzi-Biega.
Gouverneur militaire de la province du Nord Kivu. Vous savez, nous avons des questions transversales avec les Sud Kivu. Nous avions écrit à son Excellence, Monsieur le gouverneur du Sud Kivu, pour venir discuter avec lui, pas discuter mais échanger par rapport à l'arrêté qui a été signé la dernière fois. Il y a des zones d'ombre qu'on doit éclairer parce que nos populations ne devraient pas être frustrées. La deuxième chose, nous sommes en train de réfléchir avec lui sur un cadre de concertation permanent pour nos provinces. Et donc, nous devrions être là pour continuer à approfondir ces échanges.
Mheshimiwa, kwa Kiswahili unafika hapa jimbo ya Kivu ya Kusini, tunaweza kujua ni kwa nini?
Nasema kama liwali ya jimbo la Nord Kivu, nilifika kukutanana na liwali wa jimbo ya Sud Kivu kusudi tuzungumuze mashida zetu za raia wetu wa Nord Kivu na Sud Kivu. Mnajua mashida zetu tunazichangia, na kama kuna lazima tuzungumuze, tunapaswa kutanana tuzungumuze. Kwa hiyo ndio tulifika hapa.
Asante.
Asante. Nashukuru.
Monsieur le gouverneur de la province du Nord Kivu, Excellence, nous vous souhaitons bon retour, Excellence. À vos ordres. Ayo, pied.
Raia wamepongeza jeshi kwa hatua muhimu hii. Raia wamepongeza jeshi kwa hatua muhimu hii kwa kuwatwanga jeshi la Rwanda kwenye ardhi ya DRC. Mwanamke huyo ni mkimbizi kutoka Alimbongo, hapa akizungumza hali mbaya wanayopitia. Jamii imehimizwa kutumia muda wa kutosha na rasilimali walizonazo kuwapa faraja watoto wenye uhitaji maalum, ikiwemo kuwatengenezea miundombinu rafiki ya michezo mbalimbali ili waweze kufurahia na kusherehekea kama watoto wengine wenye wazazi wao. Mdau wa maendeleo kutoka nchini Tanzania Saidi Rugumi amesema watoto hao wanapaswa kukumbukwa na kusaidiwa katika mambo mbalimbali, kwani hiyo ndiyo silaha ya kurudisha tabasamu kwao.
Waone huruma watoto hawa, na wenyewe walikuwa wanatamani kuwa na wazazi, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua kwa mapenzi yake. Sasa mtu anakaa jifungia kwake, afikiria hata mambo ya watoto hawa. Bwana, hata wewe sio wengine, hata wewe unatakiwa uangalie hawa.
Na watoto wanapenda michezo. Kwa hiyo unaona Bwana ameweza kuweka michezo hapa kwa ajili ya watoto kuweza kucheza. Kwa hiyo bado niseme ni jambo zuri kwa watoto, wanafurahi.
Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV mahali popote ulipo, hiyo ndio tamati ya taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Disemba 26 mwaka 2024. Ni kushukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, na pia yanasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Mimi ni Tryphon Odasi kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii Hassan Chawera akiwa mjini Goma. Asante na nikutakia wakati mwema.